Jinsi ambavyo safari yako ilivyokuwa kipindi kile, na jinsi ulivyomaliza vizuri shughuli zako za kazi na King Kaka, alafu baada ya hapo ukarudi kufanya kazi kama kawaida.
Yeah. Yeah. Mm.
Alafu baada ya siku chache, baada ya muda mfupi ulienda kwenye WCB. Ningependa kujua, ina mafans wengi wa Kenya wanapenda kujua wewe na WCB ni kwamba wao walikufuata ama wewe uliwafuata ukasema bana, ningependa tufanye kazi.
Mm.
How did it go?
Mi sikuwahi kutafuta mtu kuhusu kufanya kazi.
Haukuwahi?
Ya sababu si niko na talent sasa, tatafutaje sasa sehemu nikafanye kazi?
Mhm. Mm.
So kwa ubaya, ila sikuwahi kusema naenda sehemu fulani kuomba nifanye kazi.
Eh.
So kwa record label lazima iwe inamtafuta mtu.
Mhm. Aha.
Mm.
So nani ambaye alikufuata kwenye WCB?
Mimi nilitafutwa kufanya biashara.
Nani, Diamond mwenyewe?
Na nilitafutwa tu na watu wengine ambao yeye aliwatumia, alishindwa kuniface, I think.
Aha. Oh, alishindwa kuface.
Yeah, so sasa aliwatumia watu, so manake alikuwa na labda anaona maybe pia kulikuwa kuna vitu vingi nafikiria, lakini niliwaelewa.
Ah.
Yeah.
Okay, so alikuja ni Tale, Salam ama ilikuwa ni nani ambaye alikuja kufuata akamwambia Rich, naomba tufanye kazi?
Mmoja wa meneja wao, meneja wake.
Wa mmoja wa mmoja. Hautaki kumtaja?
Ah, nisingependa sana kuziongelea hizi vitu eh.
Okay. So walikuja na mkataba ulikuwa ni gani? Ama ulikuwa unakaa vipi? Ama walikuja kukwambia vipi na ilikuwaje mpaka wewe ukakubali ukasema bwana sawa?
Ah, walikuja kibiashara.
Mm.
Tufanye biashara ili tutafanya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Aha.
So kwenye makubaliano tukakubaliana, it's okay, tunaweza kufanya kazi sawa sawa kwa hivi na hivi na hivi.
Mm. Aha. Aha. Aha.
So makubaliano ndio tunatakiwa tuyafuate.
Aha.
Yeah.
So kulikuwa na makubaliano lakini pia uliweza kufanikiwa kutoa ngoma kadhaa ambazo pia lilifanya vizuri sana. Mimi ningependa kujua kwa maoni yako wewe mwenyewe kama Rich Mavoko, do you think wakati ulipokuwa kwenye WCB ndio nyota yako iling'aa zaidi ama iling'aa zaidi kabla hujajiunga na WCB? Opinion yako wewe mwenyewe. Kuwa mwazi.
Ah, mimi siwezi ongea kitu kwenye hilo kwa sababu naona tu nipo tu vile vile. Sijaona kilibadilika kipindi niko mwenyewe au niko na wao.
Mm.
Sijui mimi nalionaje, ila mimi naona tu niko nafanya biashara, nafanya muziki wangu.
Kadoto unaonaje? Rich Mavoko wa
Mtu wa nje anaweza judge, ila mimi naona si normally.
ndio nataka Kadoto atuambie. Rich Mavoko kabla aende WCB na akiwa WCB
Ukweli ni jina alikuwa tayari nalo na kazi yake pia ilikuwa inajiuza yenyewe.
alikuwa na jina. Aha.
Let's just say the platform is what now was different. Vile unaweza sema kuwa wewe ni mfanyabiashara, una duka Nairobi, lakini unapata mtu pia na matawi mengine maeneo tofauti, mkija pamoja mtafanya sawa.
Ah.
So yeah.
Aha. Aha.
Na mimi pia nimuulize Tuva. Wewe mimi ulianza kunijua kipindi niko WCB au niko mwenyewe?
Thank you.
Okay, mimi nilikujua kabla uende WCB.
Basi mimi niliiti before yani hata hiyo label.
Exactly.
Aha.
So yeah.
Kipindi unafanya kazi nao ilikuwaje? Vitu gani ambavyo wanasema kwamba vilikuwa poa sana chini ya WCB?
Ah, tulifanya kazi vizuri kwenye muda wetu wote ambao tumefanya kazi.
Mm. Mm.
Tulifanya kazi kwa moyo kama wafanyabiashara po.
Aha.
Na pale ambapo tuliweza kushindwana kwa nini wanasema kwa yale ambayo tumekubaliana, na pia haikuwa kwenye ubaya.
Yeah. Oh, yani ni mambo yalishindikana?
Ya sasa biashara sema, so watu wengine wamechukulia tofauti, au watu ambao pia hawajui nini maana ya business wanaweza wakaichukulia kama ni kitu tofauti sana.
Okay. Okay.
So
Nini ilifeli?
ni biashara, ni makubaliano ya kibiashara. So ilishindikana, inabidi kila mtu haya tu ambayo tuliyapanga kuyafuata tumeshindwa, basi inabidi na mimi sijawahi gombana na mtu kisa pesa wala mwanamke.
Kwenye pesa, ilikuwa ni pesa zaidi.
Ni kitu ambacho siwezi gombana na mtu, najua ataniua.
So ilikuwa ni nini?
Ah, ni makubaliano tu.
Ya utendakazi.
Makubaliano ya kuyafuata kwenye utendaji wa kazi.
So mlikuwa mmekubaliana labda utaratibu wa vipi?
Kipi?
Labda
Sasa ni makubaliano yapo kwenye mkataba na mkataba ni siri ya wawili.
ah.
So kama mimi nimeweza kukubaliana na wewe hivi ukafanya tofauti, mi lazima ni decide kuondoka.
Aha. Aha.
Kwa sababu tunafuata makubaliano ya.
Okay. So wakati ambapo uli choose kuondoka pia ilikuwa na feedback. Mafans kuna wale ambao walifurahi kwamba unatoka na kuna wale ambao iliwauma, mbona unatoka WCB lebo kubwa vile.
Kasirika sana.
Kulikuwa pia na maneno mengi sana ambayo aliongelea kwenye mitandao.
Yeah.
Kuna yale ambayo labda hukutaka kuyaongea na kuna mengine ambayo labda unaweza ukayaongea.
Yeah. Kama
Unajua kuna utofauti wa kibiashara na kuna utofauti wa kishikaji.
yeah. Yeah.
Mtu kama Diamond ni rafiki yako, is he your friend? Ni mtu ambaye anasema kwamba huyu ni mshikaji wangu. Before, during na after.
Na hatukuwahi kuwa washikaji. Na hata tulivyokuwa kwenye lebo hatukuwahi kuwa pia marafiki.
Eh.
Tulikuwa tunafanya biashara. Wewe unafanya kazi na watu wangapi na sio rafiki zako kwenye hapa media?
So amko
Habari ndio hiyo.
Tunaweza kuongea, lakini urafiki unaoelezea wewe ni yule rafiki yangu kweli, kila kitu tunaweza tukashare tatizo, jambo lolote. Yule ni mtu ambaye nikutana naye kwenye biashara, kumbuka. So mimi nilikuwa na treat kama mtu ambaye nafanya naye biashara.
Mfanya biashara mwenzako
Tunaheshimiana vizuri na tunaongea vizuri, lakini hatuwezi kuwa tunaambiana vitu vya eti mimi ni familia yangu iko hivi ana so mtu wa familia yangu.
binafsi.
Okay, at any point mlisha, yani wakati uko pale, at any point ukifanya kazi nao na kina Diamond, ushai kuja labda kukaa naye, labda kuchat, labda kuongea, yani kujiachia, yani ukasema, yani unaweza sema kwamba ni jamaa, ama at any point ushai feel kwamba yeye ni mshindani kwako?
Yeah. Mimi kama ningekuwa na matatizo naye au ningekuwa na feel yeye ni mshindani, sidhani hata kama ningeweza kujoin na kwa sababu yale maneno ambayo kwamba mimi nashindana naye yalikuwa before, kama unakumbuka.
Kwa hivyo nakumbuka vizuri,
So mimi nilikuwa niko kwenye engo tofauti, yani hata siwazi kwamba naweza tukashindana. Naona kama kila mtu ana kitu chake tofauti.
kuna watu wanasema kwamba kuna wakati ilikuwa muziki wa Tanzania ilikuwa ni Rich Mavoko ndio on top, namba one. Ilisemekana hivyo.
Nikwambie kitu kimoja bro. Mimi nakuwaje nashindanishwa na mtu ambaye mimi niko shule, yeye ameshatoa album. Unashindanisha naye vipi?
Nani wewe ukiwa shule naye ametoa album.
Babu wa kwanza akamwambia mimi niko shule form 4 ya Diamond, akamwambia.
Album ya nani? Oh, wewe ulikuwa bado uko shule.
Mimi niko bado niko shule, akamwambia natoa pesa.
Kwa hivyo kwako wewe unamchukulia kwamba yeye ni mkubwa wako sasa.
Na mimi nachukulia tu, yani watu wasiwezi kufananisha vitu ambavyo pia hata ukitaka kuvilinganisha kiumri havilingani.
Eh.
Ni vitu ambavyo kila mtu ni kitu ambacho kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hivyo wewe ushindani na Diamond.
Sijawahi mimi, unajua kwenye engo yangu sikuwahi kufikiria kama naweza nikashindana na mtu yani. Kwa sababu yani hii kitu nilopewa mimi nafikiri kama ni kitu yangu tu. So nikishaanza kushindana maana yake siamini pia nilichokuwa nacho.
Kwa hivyo wewe ushindani na Diamond wala ushindani na mtu.
Na mtu yoyote actually.
Na hukuwahi.
Sijawahi, ndio maana nimeweza kujoin. Kama ningekuwa ni mshindani, si ningewaambia nendeni bwana. So sometimes unabidi utumie tu akili yako ya kawaida. Huyu dogo alikuwa hata ana grudges ya.
Now that ulishatoka kule, washai kutafuta hata yani ile oh bro, yani ama yeah.
Yawe sawa.
Kivipi?
Kuna ile tu vipi oya vipi fresh, happy birthday, ama oya vipi fresh, mbona waendeleaje life vipi?
Waendelea vipi?
Shida ndio ile sasa hatukuwahi kuwa marafiki nje ya hiyo business. Hatukuwahi kuwa marafiki.
Aha.
Kwa hiyo hata hiyo sijui vipi mzee inaendaje, haiwezi kuwa baada ya biashara kwa sababu biashara tushaifunga.
Ah. Okay.
Na sio kitu cha kushangaa.
Naye alikuwa close kwako kwenye WCB those days, alikuwa mshikaji zaidi.
Mimi kama wote nilikuwa naongea nao vizuri.
Okay.
Ila hatukuwa na mtu wetu ushikaji karibu, ile sikuwa na sikuwahi. Ila ni watu ambao tukikutana tunacheka, tunaongea, kwa kuna kazi tunafanya kazi.
Alright. Aha.
Mimi naheshimu ile misingi ya kazi.
Okay.
Na ndio maana nikiwa kwenye kazi huwa na sahau chochote kile.
Tuva. Unajua kuna kitu najifunza pia pole pole kwa kuweza kusikiza tu kwa maishani. By the way, si kila mtu ambaye unafanya naye kazi lazima awe rafiki yako.
Kweli?
They say if you become friends it is okay, but that's not the main agenda. Kama tumekuja pale kufanya kazi, tuchape kazi.
Ah.